Wewe unajifanya una kielele sana kuwapeleka watu kwa waganga. Hmm? Pilipili usio ile na kuwashaje? Mwanamke una kielele. Wewe nani aliyekutuma wapeleka watu kwa waganga? Eh? Unanitafuta nini molini na kuona tu unavyoniingia maungoni?
Nisikiza nikwambie mdogo wangu Juli. Ni kielele tu kimeniponza. Ilikuwa sina jinsi, nimeshikwa pabaya, sitorudia tena. Angalia tu jinsi ya kunisamehe.
Hapo kuna machaguo haya mawili. Nikuloge ublidi mwaka mzima au nikupe kifurushi kama cha mwenzako Rose cha internet, wifi bure. Kwa hiyo utachagua wewe.
Nakuomba nisamehe. Nategemewa mtoto wa mwenzio.
Hicho kilogo changu cha kwanza na kusamehe. Ila ukimwambia mtu hiki ulichokiona, hicho kipapuchi chako nakiweka puani na kilivyokuwa kibaya kila mtu akione.
Haki ya Mungu msiseme. Yaani simwambii mtu kabisa. Yaani nilichokiona inabaki siri yangu ya mimi na wewe. Angalia tu jinsi ya kunisamehe, usifanye chochote.
Kumbe muoga eh? Sasa usiwe muoga hivyo na unene wote mafuta karibia lita 2 unaye mwilini. Njoo nibebe.
Nikubebe?
Utakuwa unanibeba kila ninapohitaji.
Na sawa.
Mm. Wewe msichana mwenye mdomo mweusi kama kunguru. Unaona sasa upo kwenye utawala wangu. Hapo naweza kufanya kitu chochote. Yaani kama ningekuwa mwanaume tayari ushaliwa. Nisikilize kwa makini. Kaa mbali na maisha yangu. Unanifuatilia sana we msichana. Nitakuumiza.
Mimi? Nani mimi? Aku, mimi simwambii mtu. Mdomo koma, sti neno madam.
Safi. Kumbe una adabu. Adabu naye nzuri tu hiyo, unajifanyaga mjuaji sana wa mambo, si ndio? Kuingilia mipango yangu. Tena ukome msichana, njoo taratibu taratibu. Mimi ndo Juli Mchomoko. Nitakuchomekea huko huko.
Vipi kuhusu mdogo wangu? Naomba umsaidie. Anateseka sana.
Mdogo wako alijifanya mjuaji sana. Anajifanya anapita puta kauli za kishujaa kwangu. Ananijua mimi au ananisikia? Sikia. Wewe. Ole wako muendelee kufuatilia maisha yangu. Kaa mbali na mimi. Fanya njoo nibebe.
Mimi.
Fiona, njoo nibebe.
Tu utakuja. Yaani uchawi ni kama upele, muda wote unakuwasha. Sawa, tusipoteze muda. Leo nakupa adhabu, nataka umbebe mama mpaka kuna kucha.
We mtoto.
Acha dharau, mimi sio mtoto, mimi ni mama Mwasi.
Sasa mimi nawezaje kumbeba mama yako alivyo tufutufu hivi kama toto tena? Wewe unaona huruma huu mwili unibebe simenti hizi mimi nitaweza?
Utajua mwenyewe, mbebe mama. Hapo alipo hawezi kuamka mpaka nimwamshe mwenyewe. Masaa yako ya kwangu utayamalizia hapa leo. Haya, beba. Beba.
Rozi, hii hali imeanza lini?
Dazizi, nilikuwa nimelala hapa kwenye mkeka, nilivyokuja kuamka nikajikuta na hili tumbo naumia. Dazizi,
Pole sana, usilie, Mungu atakufanyia wepesi.
Maskini, pole sana, usilie.
naumia Dazizi, naumia.
Hii dawa namwekea Mwasi akipita hapa umwe miguu, shepu lake lote lihamie kwangu na awe mweusi. Miguu imuume ashindwe kwenda kwa Shahzadi wangu. Tena akipita hapa aumwe kweli kweli. Zingatia shepu lihamie kwangu na asionekane kabisa, awe mweusi ti, maisha yake awe magumu.
Rudi nyuma mama. Usipite hapa, pita njia nyingine. Haya, geuka uondoke.
We Mishi, kwani una shida gani mtoto wangu? Mbona umekuwa kama upepo shwa shwa, haueleweki, hautabiriki eh? Kwani una shida gani? Mbona unataka kunipanda kichwani wewe mtoto? Nisipite hapa kuna shida gani? Hem, niambie kuna shida gani hasa mimi nisipite hii njia?
Sikio la kufa halisikii dawa. Usilazimishe kufa mama.
Kweli. Ukisikia maajabu saba ya dunia na hili limo. Kwani Mwasi nina shida gani mimi? Au mimi nimemkosea nini Mungu? Hem, niambie, kosa langu mimi kuleta duniani. Una shida gani kwenye akili yako? Una shida gani kwenye akili yako? Una shida gani wewe mtoto? Mbona unataka kuniweka pressure muda wote, unataka nife nikuache kwenye hii dunia, si ndio? Nakuuliza, unataka nife niache dunia au unataka nini kwenye maisha yangu? Maana sikuelewi kabisa, Mishi, tukiwa nyumbani vioja, mara unaongea vitu havieleweki, mara hivi hapa umetokea kama upepo, sijui umetoka wapi. Umetokea tu, usipite hii njia. We mtoto wewe. Hivi we ni jini ni mtoto? Naongea na wewe, ni mtoto ni jini? Mbona naona kivizazaa mimi jamani Mwasi? Unajua wewe Mishi wewe, nikikuchekea utanipanda kichwani. Pisha mimi nipite. Pisha. Pole, pole, pole mdogo wangu.
Asante.
Mama, umeona sasa? Wewe ukaona bisha, umeona kilichotokea?
Macho yangu yanakuangalia, usiulize kwa nini nang'ang'ania. Upendo wako sijawahi kupewa.
Kipenzi, nataka usitoe macho kabisa nyani wa nje yoyote yule. Nataka ubaki na mimi tu katika maisha yangu. Wewe mwenyewe unajua vitu ambavyo ninavyokupa. Umeonaje kule bafuni? Maana najua nimekupa vitu konki, vitu moto moto. Najua umeenjoy sana kuliko zaidi ya unavyoenjoy kitandani.
Ni kweli mshangazi, na mchezo wa kushika ukuta wewe ni balaa sana, ni hatari namaanisha. Na ninapopenda maini, mifupa sio vitu vyangu kabisa.
We mwanga mrefu, tafuta kazi ufanye. Huyu atakuwa utakufa na kilo 2 kasoro.
We mtoto, mbona unataka sana kuingilia mapenzi ya watu wakubwa? Wewe ni mtoto tu, tena hayakuhusu hata kidogo. Katoto kadogo lakini bado kanataka kuingilia masuala ya watu wakubwa. Unajua nini wewe?
Tena ukome wewe. Mimi sio mtoto, naweza kukuzaa huku nimesimama. Tena acha huo uchafu unaofanya.
Mshangazi, huyu mtoto mwache kama alivyo, utakanyaga. Aka ndo kale kananifanya nishike kinyesi jana.
Oh. Kumbe wewe ndio unaojivunia hiyo nguvu yako ya soda. Sasa kwa taarifa yako, mimi ndio kiboko tena konki wa wachawi. Sasa subiri, takuonyesha.
Unambaka mtoto wa watu bwana. Tafuta nzie msenzi wewe.
Mshangazi wangu, simama usiende. Huyu mtoto atakutoa pepo sasa hivi. Naomba muache. Mwache tu atoe povu lake. Kisha ataondoka.
Utachoma moto, unamtia mkosi huyu mtoto. Jitu zima la ovu.
Mama mdogo, kitendo unachokifanya unajizalilisha mamangu. Mtaa mzima huu watu wakisikia wewe unatembea na mtoto mdogo, huoni kama unajitia aibu? Huoni kama unanivua nguo mamangu? Wewe unaona ni sawa? Eh?
Mwasi, mimi naona kama unanivunjia adabu. Sikiza kwambie, sitaki uniingilie kwenye starehe zangu. Akui ndo mwanamume pekee ambaye ninayempenda. Kingine tambua kwamba Akui ni baba yako mdogo na lazima muheshimu.
Siwezi kumheshimu mama, siwezi.
Mwasi, usiache nikavuka mipaka. Nitakamulia nyonyo juu upate radhi.
Alafu baby, mbona umeniacha gia angani? Oh, kuna mgeni. Karibu.
Ndio mpenzi wangu, binti yetu imekuja kututembelea. Mwasi, huyu ni babako mdogo, ni lazima umheshimu. Umenielewa vizuri?
Alafu baby, yule mtoto anaonekana ana heshima yule.
Babu, achana naye, hana adabu, lakini nitamfundisha adabu. Wala usijali mpenzi wangu.
Mchumu kidogo. Konge bana.
Rozi mdogo wangu, basi kunywa hata walau hata maji ya kidogo basi mdogo wangu. Sasa kila kitu unakataa, utakula nini? Nilikuambia lakini mdogo wangu, basi ajikaze kunywa kidogo. Aya, kunywa, kunywa kipenzi, kunywa, nitakujengea ndege sawa. Aya, kunywa, kunywa, kunywa kipenzi changu.
Rozi mpenzi wangu. Nini mama?
We baba wewe, njoo taratibu. Kwanza wewe ndo chanzo cha haya matatizo yote, si unanielewa? Na komwe lako kaa papai we.
Unataka nikusafishe na ndege ya mchana Dazizi? Hmm? Kwa nini unafuatilia mambo yangu? Kaa mbali na mambo yangu, sitaki kukuua. Kaa mbali na mambo yangu. Sitaki, sitaki, sitaki.
Oya moneni huyo, moneni Mwajuma Kamwe, eba bwana mtu hadharani, moneni achangwe yakome, moneni huyo, moneni kasafishiwa vitu vya ndani madeni.
We mchawi wa kisasa unazingua sana. Zamani tulikuwa tunaanga usiku tu, unaanga hadi mchana.
Ina maana wewe katoto unaniona live bila chenga?
Acha ujinga, mimi sio mtoto. Nitakuzaba makofi fala eh. Mimi naweza kukuzaa wewe.
Wewe katoto sikia. Hemu acha dharau. Pita na 50 zako na mimi niendelee na mia zangu. Hapa nilipo nimechanganyikiwa. Kuna mtu kaniletea dharau leo, kwa hiyo hapa namwekea tego. Akipita tu tumemlamba.
Wemba, bado unaniita mimi mtoto na hata zau. Aya, niamkie chapchapwa.
Naona sasa wewe hapo ulipo umemisi kugeuzwa bata. Ila mimi sitokugeuza bata, nitakugeuza jogoo. Acha ujinga. Ondoka hapo kabla sijakufumua sasa hivi.
Au nijui wewe? Wewe kwani ni mchawi gani unakuja kuanga na umevaa na iPhone sikioni?
Huwezi amini, nikiwa nasikiliza mziki hivi basi kiwango kinaenda swadakta kabisa, kwa sababu nina kilainishi. Na huwezi amini, hapa nasikiliza nyimbo inayoni motivation. Nyumbani chizi, kazini baba. Kazini baba. Kazini chizi, nyumbani baba.
Ngoja sasa nikulainishe mimi. Jifunze kwa heshima wakubwa dogo. Endelea kuanga hapo, utakaa mwezi mzima. Bye bye.
Weka toto. We.
Shikamoo mkubwa. We. Fanyaje huyu? Katoto. Naomba unisamehe. Sirudi tena.
Mambo rafiki yangu.
Waganga wako wengi, tunatafuta waganga wengine.
We Morini, umechanganyikiwa au nimesikia vibaya? Haya, we na waganga wapi na wapi? Na waganga wanahusiana na nini na salamu yangu nilokupatia?
Wacha tu Mwasi, kuna mtu kanivuruga. Hiki kichwa kina moto hatari. Huu mtaa unaacha wanaroga mpaka mchana kweupe.
Rafiki yangu, naomba urudishe akili yako mahali pake. Naomba utulize akili yako kabisa. Morini, ninavyokujua wewe ustazati, shehati sijui. Wewe na wachawi wapi na wapi? Wewe na waganga wapi na wapi? Mbona sikuelewi ndugu yangu? Unazungumzia kitu gani?
Mwasi, niamini mimi, uchawi upo. Leo kwa mboni zangu live kope, mchawi nimemuona. Unataka kuniambia sina akili? Ila bado hajanikomoa. Nataka nimuoneshe kama mimi ndo Morini kutoka Kigoma mwisho wa leli. Kuna mganga huyo nimeelekezwa. Yeye natajuta kunifahamu mwaka huu. Yes, mchawi mchomoko. Huyo mganga anaitwa Nichomokee, atanijua.
Rafiki yangu, udugu wangu. Hapo hapo ndo nataka kujua. Hem niambie. Kwani unamzungumzia nani? Nani huyo mchawi unayemzungumzia rafiki yangu?
Mwasi naye. Siki kijuli kinachojiita mchawi mchomoko. Sura ya mbuzi kimalaya tu kile. Mtaa mzima tunakosa amani kwa ajili yake. Kwani yeye nani hasa?
Juli huyu huyo.
Juli huyo huyo ambaye jiita mchawi mchomoko, sura ya mbuzi kimalaya tu kile. Kinatukosesha amani mtaa mzima. Anajikuta nani kwanza yeye?
Acha masiala bwana. Acha kunifanyia drama. Morini. Embu amka tuondoke. Usitaki kuniambia kama Juli ndo kafanya hayo yote sasa hivi. Nyanyuka bwana tuondoke. Morini. Wewe umesema Juli umuogopi? Morini, amka tuondoke. Takuwa Juli kafanya yake.
Acha! Usimshika huyo, atakuambukiza. Hapa alipo ametupia jini kifafa.
Hivi we Mishi, unajikuta nani kwenye ulimwengu? Mbona unapenda kujiamulia mambo mtoto wangu? Jamani, huyu ni rafiki yangu amepata matatizo na mimi nisimguse. Kwani wewe mtoto ni mchawi ni jini? Mbona mimi mpaka leo sikuelewi? Sikuelewi kabisa Mishi, yani sikuelewi kabisa. Huyu ni udugu wangu, siwezi kumwacha amepata matatizo. Morini, amka.
Uso mda wa maswali na majibu. Huyo mdomo umemponza.
Mdogo wangu, kunywa hizi dawa maana kila njia nayotumia haifai. Labda tujaribu kutumia hizi dawa. Sawa kipenzi? Utakaa sawa, sawa? Sawa kipenzi. Dada. Rozi. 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 Mdogo wangu. Mdogo wangu, Rozi. Rozi. Hapana mdogo wangu. Rozi. Mdogo wangu hapana. Utakuwa sawa.
Rozi kautaka, Rozi kautaka kumletea mchomoko shobo. Rozi kautaka Rozi kautaka kumletea mchomoko shobo, kautaka mwenyewe huyo. Tembea na Shazadi wangu. Ah! Ah, Fifi Fiona amemponza mdogo wake. Nilimwambia asimpe dawa za dukani, akusikia. Si watu wazima tunaona mengi. Kauponza mwenzake ndo huyo. Tumbo katofali.
We Dula, una shida gani? Eh? Sasa imekuweje kama unacheza singeli kuganda saa hizi? Tulisha wakataza kuanga mchana. Sasa umeona madhara yake? Umeona madhara yake? Yamekukuta yapi saa hizi hapa kama sio kutia na aibu saa hizi? Sasa naona naongea nawe unajifanya unanishangaa shangaa. Sasa najua hapa ndio hivyo ndio vitu vyangu unavyovitaka hivi. Sasa hapa nataka sasa mbulie minyama, maana mimi vijana vijana kama nyinyi ndio nawapenda kwenye mambo yangu, zile kazi zile ndio napenda. Sasa ngoja.
Aziza, mwambie mdogo wako aende akamle mdogo wangu nyama, tayari kashakufa. Si ndio mlichokuwa mnakitaka? Mmelizika sasa. Wachawi wakubwa nyie. Mnakatisha maisha ya watu, mnaona sifa, sio? Nisikilize nikwambie, namtaka Rozi arudi hapa, sichekeshi. Si unaelewa?
Fifi, nimekutazama sana unavyobwabwaja. Mlengo unayemkusudia hayupo. Alafu sikiliza nikwambie. Unajua natukosea sana kutuita wachawi. Na hilo swala unalolifanya litakugharimu. Alafu kama kafa mwache afe. Ni wakati wake umefika. Usilie na mtu Fifi.
Msikilizeni wewe, yani mmeua mtu lakini bado mnajimwamba fai, yani na nguvu mnazo kabisa, mko lele lele eh? Oya we, mimi sio mnyonge kiivo au unabisha? Nianze na wewe kenge we. Wewe
We koma. Daziza. Yaani mtu yote akikugusa wewe sasa ameniingiza mimi kidole. Hujaumia? Afu huruma sio malezi.
Umezingua sana, utatuponza kwa tamaa zako.
Yeye ndo nahodha wetu, alafu anazingua katikati ya safari hii. Hiki chombo kitaenda mrama sasa.
Hata wewe una tamaa kama fisi. Mbona mnafanya vitu kama watoto na wakati nyewe mshakuwa vizee watu wazima?
Unajua kuna wakati hii miili tuliyovaa huwa inatuendesha sana, na yule kijana mrefu ndio pigo zangu kabisa. Hata enzi zangu za usichana huwa napenda sana wanaume warefu.
Nyamaza mjinga wewe. Kipofu akiwaongoza watu wote watadumkia shimoni.
Kama tutafanya ujinga, tutarudi kuzimu. Mimi sitaki uzee jamani. Tufanye kile kilichotuleta duniani. Mapenzi tovu cha uzembe. Tufanye jukumu letu.
Jamani, wachawi wanatesa sana watu. Mimi naumia sana. Wachawi wa kisasa wana sifa sana.
Mzee mwenzetu, usicheze na hao wachawi kabisa. Acha kufanya mambo yao. Ila wazuri wakitaka kukuzuru wewe na kizazi chako. Vita zao na watu achana nazo. Siku ikifika utawaua watu wote.
Ni kweli kabisa. Acha watambe kwa sasa. Muda ukifika, wachawi wote watachekea chooni. Nenda, mwanao Mwasi anakutafuta kwa sasa.
Mwasi, umefanana sana binti yako. Kachukua mpaka ile shepu uliyokuwa unalingia. Mbwa wewe.
Punguza unafiki, nitakusaidia.
Maureen, Maureen, we Maureen, umepatwa na tatizo gani? Maureen, hebu amka. Umekumbwa na nini? Maureen, eh.
Dolela, dolela baba, dolela wachawi yote, dolela kampeleka, dolela kampeleka.
Jamani, nimewaitisha tena katika kikao cha dharura. Nafikiri matatizo yanazidi kutuandama, maana mpaka nashindwa kuelewa kwamba changamoto na tatizo tumefeli wapi au tumekosea wapi. Tatizo kubwa lililojitokeza hapa kuhusu na mwenzetu Kimbunga. Nafikiri nikiongelea Kimbunga mnajua vizuri, maana Kimbunga ndo tunategemea. Kimbunga mwenzetu kuhusiana tatizo na lile ambalo alilolipata, amepewa ububu, amegandishwa. Sijui mnanielewa. Kuna sehemu kagandishwa, haongei, hafanyi chochote, na ndio maana mpaka hapa hajaweza kutokea. Ukweli mpaka dakika hii nashindwa kuelewa tunamsaidieje ndugu yetu Kimbunga.
Mkuu, hili limekuwa tatizo kubwa sana. Yaani Kimbunga ameshukwa na mtihani mkubwa sana, kwa sababu sehemu aliyogandishwa na yule mtoto imekuwa kama kumewekwa shoti ya umeme. Kwa hiyo ni mtu ambaye haiwezekani, hatujui tutamsaidiaje. Yaani hilo ndio swala kujua kama tutamsaidiaje yule kijana. Na huyu mtoto amekuwa ni tatizo katika kijiji chetu hapa.
Hii mbona hatari, weka mbali na watoto. Lakini huyu mtoto ana maajabu sana. Sasa mimi naonelea hapa tutafute jambo ufumbuzi uliokuwa sahihi kama unavyoona mimi sio, tujue tunamsaidiaje mwenzetu. Mimi nisipomuona Kimbunga katika kikao cha kichawi napata huzuni, japokuwa nipo na mpenzi wangu hapa, lakini sio mbaya.
Yaani katika mtu ambaye nilikuwa najua una akili wewe, kumbe una akili wewe. Badala tuongee tunafanyaje fanyaje hapa Kimbunga tumsaidie, wewe unaongea utumbo. Kuwa na heshima wewe.
Afu nyie hapa sio roji. Afu ni mtu mzima na nusu. Yaani wewe mtu mzima au mwenzio nusu. Tukijumlisha tunapata robo tatu. Lakini mnakuja hapa kwenye kikao watu tumekosti muda wetu kufanya vitu vya msingi, nyinyi mnaanza kushikana shikana. Au mnadhani sisi hatuna misisimko? Kiongozi. Ili unalionaje? Mnakwaza. Afu wewe sio mrembo kunizidi mimi.
Wewe mbona unakuwa na wivu wewe? Au kwa kuwa wewe umezoea kila siku kiguna njia mitaa mtaji mtaa, eh? Sisi penzi letu nipo na chope dawa, wewe mtu wenyewe umefubaa. Wewe unafikiri mimi na namna gani nipo na
Afu wewe, yaani kama wewe ndo sikupendi kabisa mshamba kuku wewe. Mtoto mdogo unaanza ubemendwa kilingeni. Je, ukifika kwenu utakufa na kilo 2 wewe? Afu wewe ukiniingilia mambo yangu mwangalie ulivyokuwa mfupi kaa ukwaji.
Naombeni mnisikilize. Kuna vitu ambavyo ninaviona vinavyoendelea katika kazi yetu. Mnazidi kunichanganya. Matatizo yanajitokeza kabla tufikirie jambo la msingi tuweze kutatua jambo ambalo linalotukuta katika tamthilia yetu hii. Nyie na nyie tena mnazidi kuvuruga mambo. Aya, kitu gani ambacho kinachowafanya nyinyi mlete mapenzi romantiki katika kazi? Hapa tumekuja kuchekesha. Tumekuja katika kazi kudiscuss kitu ambacho cha msingi, na ndio maana kimetuleta hapa, ndio maana tukaitisha kikao cha dharura. Sijui mnanielewa? Yaani sikilizeni, mimi mwenyewe hapa mnaponiona, nafikiri hakuna mtu ambaye asiyejua nina mahusiano ndani ya hiki kilinge, tena mpenzi wangu huyu hapa, lakini masharti ambayo tulishakubaliana, hakuna kuleta mapenzi katika ofisi yetu, maana hii ni ofisi. Sasa nyie kama mnaleta mapenzi katika ofisi, na kuanzia leo napiga marufuku kuleta mahusiano katika kazi yetu. Hii ni ofisi. Usipoiheshimu hii ofisi, unataka ukaheshimu wapi? Tena ikiwezekana, naomba swala la mahusiano sisi wenyewe litavunjika si muda mrefu. Tunalivunja ili kusudi tukishaitisha kikao hapa, kila mmoja ajue kilichomleta ni kitu gani. Tena kwa sasa hivi mmeshanivuruga. Nafikiri kuanzia sasa hivi sijapata suluhu yoyote ile, sijapata hoja yoyote ile, mtu yoyote yule ambaye ametoa wazo la kwamba tuweze kufanya nini. Naona kikao tukifunge, wakati mwingine tutaendana mpaka jibu litakapopatikana. Nafikiri mmenielewa. Kila mtu akafuate majukumu yake.
Makofi mawili kwa kiongozi.